2000
And 6.
Mwaka kilichokuvutia wewe kuacha makanisa na kanisa, leo tunaona kanisa zimekuwa na biashara, watu wanapata hela nyingi kutokana na kanisa, ukawacha kanisa ukaamua kuwa Muislamu na kujenga msikiti katika boma yako. Je, ni jambo lipi ndugu yangu?
Nilipojua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mtume wote ilikuwa katika hiyo dini na vile ilikuwa akifanya, hata Nabii Musa Ibrahim vile alifanya kwa mtoto yake alivyopeana kama dhabihu, wakati iliulizwa kwamba hii mtoto yako ni mtihani kwamba Mwenyezi Mungu apatie mtoto kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawabadilisha akawa ni mbuzi, akapatia mbuzi akachinja, akafanya hiyo. Hii ni idi kubwa, Idil Adha. Sasa hiyo ndio ilikuwa tunasoma tunaweka kando, na hiyo katika hiyo kusoma hiyo tukajua kwamba hii ilikuwa ni mafundisho kubwa, ikapata hii dini ilikuwa.